Ndio uhalisia. Kwa maana umezungumzia kauli ambayo ilizungumzwa na kocha Cedric Kaze wakati wa mechi dhidi ya Mbeya City nafikiri kule Mbeya, kwa sababu sasa kama coach mwenyewe ambaye unajua uhalisia wa timu yako ilivyo, unajua ugumu wa kutengeneza chemistry kwenye timu mpaka ukapata kilicho bora, lakini bado unaamini kwamba kuna watu wanataka kukushusha. Anatoka hapo kocha anakuja kutoa majibu kuwajibu wachambuzi kwa sababu
ambao walisema hawavutiwi na uwezo wake, anakataa hilo, lakini
alitoka hadharani akenda kuwajibu. Tafsiri yake ni nini? Kwamba kwanza ambacho nilikiona, benchi lenyewe la ufundi lilionekana haliwezi kumudu kuhandle pressure kutoka nje, kwa sababu unapokuwa upo kwenye timu kubwa, pressure ya matokeo, ukipata sare michezo miwili tu lazima maneno mabaya nje yataanza kuzungumzwa. Lakini ni namna gani wewe sasa kama kwenye benchi la ufundi, namna gani mnayapokea na namna gani mnayafanya yale yasiende kuwaathiri wachezaji moja kwa moja uwanjani. Vivyo hivyo kwa uongozi, kama anatoka makamu mwenyekiti anakwenda unaitisha press kwa ajili ya kuzungumza kwa dhati kabisa issue tu ya waamuzi.
Unaitisha press.
Makamu mwenyekiti ni mtu mkubwa kwenye club, maana yake ni mtu wa pili kutoka top ambaye ni mwenyekiti, makamu ni mtu wa pili yake. Sasa mtu ambaye ni mkubwa katika kwenye management ya club,
Yaani tuseme uongozi wa juu wa klabu unawatuhumu waamuzi, unatuhumu bodi ya ligi, unatuhumu shirikisho kwamba labda wanaonewa, lakini ukiangalia kile uwanjani kweli hawa watu wanaonewa au ndio uwezo wao?
Hapo sasa, kwa sababu kesi ya makosa ya waamuzi hatutaki kuwakingia kifua. Kweli inawezekana kuna makosa ambayo yapo, sio kwa Yanga, yanatokea hata mengine ambayo yanawanufaisha wao Yanga.
Na si kwa Yanga tu yananufaisha
Kwa hiyo ni namna ambavyo nafikiri issue kubwa walipoteza focus wao wenyewe kwa sababu ya kuamini zaidi katika mambo mengine. Nadhani inawezekana ndio maana hata hilo jopo la watu ambao wameondolewa kwenye nafasi zao, unaona mpaka kuna au sijui afisa usalama, na unajiuliza wakati mwingine afisa usalama kuna siku timu ilivamiwa au yani kuna changamoto gani ambayo ilijitokeza ambayo inaonekana labda afisa usalama anakwenda moja kwa moja kutakiwa kujibu.
afisa usalama.
Lakini najaribu kumtazama pia hata Nizar Khalfan, naye naona kama ni mtu ambaye amekuwa tuna bahati mbaya, kwa sababu unaona ni mtu ambaye ana siku chache sana kwenye benchi la ufundi la Yanga, na nadhani athari ya moja kwa moja ya uwepo wake binafsi sijaona bado, sijaihisi kama kuna athari ile ya moja kwa moja. Lakini mwisho wa siku benchi la ufundi mara nyingi linakuwa linafanya kazi kama timu, kwa hiyo wakati mwingine linapoondolewa lote nayo pia wala haishangazi sana, ni mambo ambayo yanaweza tu yakajitokeza ya kawaida.